Baada ya kupatikana wakiombaomba katika barabara za Mombasa na kukamatwa, watalii hao watasafirishwa kwao kupitia uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta kesho jioni. Walisafirishwa kwa basi kutoka Mombasa wakisindikizwa na maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai DCI na wale wa idara ya uhamiaji.
Tumeshirikiana na idara ya DCI Human Trafficking kusaidia hawa wananchi ambao wanatoka Jordan ambao walikuwa wakirandaranda mjini Mombasa, na uchunguzi ulifanywa na wako sawa, ni ile kurandaranda na watoto na walikuwa hawana uwezo, ndio tukawachukua tukawaweka kwa hii hoteli hapa, tukawa provide na chakula, na sasa tunawatia ndani ya basi, tunawaregesha, tunawapeleka Nairobi, na hawa Nairobi Jomo Kenyatta International Airport watachukua ndege hadi kwao Jordan.
Kulingana na polisi, raia hao ambao walikuwa watu wazima 19 na watoto 21 walikuwa na visa halali za kusafiria.
Na hii yote imefanywa na mkurugenzi mkuu wa Mombasa Cement ambaye alijitolea kuwasaidia hawa kwa kila kitu. Manake katika hii grupu mnaona hapa kuna kina mama, kuna watoto na kuna vijana na kuna kina baba. Ndio tumeona tuingilie, manake watoto na kina mama wasidhurike sana.
Inadaiwa walikuwa wanaombaomba katika Old Town na soko la Mackinnon ili kupata pesa za kurejea jijini Nairobi. Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Mvita Maxwell Agoro, wageni hao walifika humu nchini tarehe tofauti kati ya 27 na 29 mwezi jana.
Sijajua kwa sababu sijajua why they were stranded because wamekuja na one way ticket, tikiti ya njia moja, na sisi tumefanya vile tunavyotakaniwa tufanye kama kibinadamu, tumewasaidia na wengine serikali pia imetusaidia kutupatia support ambayo tunahitaji.
Nikiripotia Undugu TV, mimi ni Kelvin Tisia.